Mpaka brother yangu panti airport, nguo ya ndani, chupi chupi
Bora sisi. Hiyo panti hata ni kama wewe utaivaa.
We, nimekwambia
Utaivaa.
chupi
Wewe
usiongeleshe dadangu.
Utaacha kumkaribia mamangu wewe, wewe.
chupi,
You will not disrespect
mulileta
Tutapigana nyinyi wawili,
my sister.
Ebu
tutapigana.
ya ndugu
Wewe
hatukuwa tugombane.
yangu.
hauta disrespect sister
Hatuko hapa kugombana, tuko hapa
Sikiza.
yangu.
kuongea, na kama mnataka vita tunaijua.
Sikiza.
Tutapigana.
Na huo
Cho hizo vitu zote ikakuwa yeye huyo mwanaume nilikaa nikarealize haezi nini, haezi pata watoi.
Mm.
Sa unaweza pata hata labda huyo mwanaume ndio amekaa kwa hao yako. We relax. Huyu msichana, what the hell are you teaching your daughter?
Eh.
Msichana wako ni nini anaona?
namfundisha kuishi maisha mazuri.
Maisha mazuri ni kuingia kwenye vishimo, vishimo vyake vinaenda kila mahali, yakiingia na kila mwanaume.
Maisha mazuri gani? Na maisha mazuri at the expense of my children.
Taratibu, taratibu.
At the expense of my brother's money.
Ndio maana
Hello, hello guys. Welcome to JM Show. Before we continue, guys, ensure you subscribe, you like, you comment, and you can also share this video. So, previously tulikuwa na Mama Sue, tukakuwa na Sue na Joe, and something happened yenye walisema sister ya Joe anajua, and that is why tuko na sister ya Joe hapa, at least aconfirm kama hii maneno yenye Mama Sue anasema ni ukweli, sister ya Joe anajua, atuconfirmie ndio hata Joe pia na yeye akuwe na ukweli, ajue ni nini haswa inaendelea yenye yeye mwenyewe hajui. So ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Marion.
Marion.
Mm.
Okay. Unajua mtu yeyote hapa?
Najua Sue na mama yake Sue.
Okay.
Mm.
Wow. Kuna kitu yenye ilikuwa imefanyika na wanataka we mwenyewe uconfirm. I think you have heard the story venye kulikuwa kwa airport. Yeah, na wamesema ni kama kuna story yenye ulikuwa unajua kuhusu chenye inaendelea. So
Sizo, acha nikusaidie. Hawa wamama walisema wewe unajua vizuri watoto wangu huwa waendi shule, unajua vizuri wamekuwa wakileta wanaume kwangu. Wamesema hizo ushetani zote, hizo uchawi zote wewe ulikuwa unajua. Hivyo ndio walisema hapa, na wakasema tukulete na wataconfirm.
Bro, kila kitu najua venye iliendelea. Na the reason why singetaka kukuambia ni juu sikuwa nataka ukuwe na stress. Na sikuwa nataka tukuwe na pressure. Eh? Lakini so juu everything sasa ishafanyika na iko at light. So I think it is high time you deserve and know the truth from me, your sister. Juu si tuko tu wawili.
Mm.
Lakini wife yako, there is a while back nilikuwa nimekupigianga simu.
Yeah.
Ikakuwa haupatikani, unapatikani, ilikuwa tu mshike mshike huko mara huko, lakini nilikuwa nataka nikuambie ni nini inafanyika kwa ground.
Mm.
Unaona kuhusu watoi.
Mm. Eh.
Juu nilikuwa hata naenda natembea hadi huko kwako na watoi hawajakuwa wakikaa poa bro.
Eh.
Unaona? Na juu ni lazima ungetaka kujua, nitakuambia tu juu lazima ujue ukweli.
Mm.
Juu wewe ni brother yangu. Na hao watoi venye mimi nilikuwa nawaangalia hawakuwa nakaa poa.
Mm. Hata mi niliona
Na mama yake na mama Sue alinipigianga simu. Akaniambia story na mambo ati shule imekuwa expensive na watoi hawata nini.
shule imekuwa expensive aje na nilikuwa nalipa school fees. Ni school fees ni mimi nilikuwa natuma.
pesa zako hazitoshi baba. Na nikakwambia ukiwa kule utajuaje vile ambavyo tunaendelea huko.
Hazitoshi nini? Su nilikwambia kama pesa ingekuwa inatosha ungeniambia.
Wewe hufai kujua tu utume pesa. Eh? Nikakwambia ubaki huku ndio tule watoto
Si mlikuwa
Ah,
na wewe
mnanitumia fee structure?
Su, hebu nyamaza.
unaleta mambo yako.
Acha nikwambie. Mimi ndio nimesema Marion uletwe hapa. Kuna udaku. We kizabina Zabina umekuja kumueleza kakako. Unakumbuka wakati wa mambo ya shule nilikueleza?
Ulinieleza.
Tukamwambia kakako, Sue akamwambia mume wake huyu ambaye alikuwa mume wake wakati huo.
Alikueleza aje?
Akaanza kusema sijui sasa hivi wanakatwa, sijui kuna loan gani amechukua, sijui ni mambo mengi. Ukasema tutatafuta shule. Ulirudi kuja kutafuta shule?
Nilirudi na huyu msichana wako huyu msichana wako hiyo siku wenye lilikuja Baraka niendo hata aliniconfirmia vitu mingi sana, and that's why I had to came the following day.
Mm.
Na wakati lilikuja haya macho yangu lilijionea vitu zenye hao watoto walikuwa na experience kwa boma ya msichana wako, na hata gate hako wanataka kutufungulia, and yet it is my brother's house. Eh? Mlikuwa mnani
Surely.
Ulijionea nini sasa? Sikia uongo. Ukaona nini?
niliona hiyo siku ulileta mwanaume kwa hiyo nyumba because I had to confirm the rumors that were going around that estate.
Wa.
Sue, Bro yangu alikupatia everything yenye ulikuwa unataka kujua.
Yani on top of nyinyi.
Na nili have to kuprotect dignity ya brother yangu. Juu sikuwa nataka apatwe na stress. Wewe ulikuja ukasema mama yako alikuja akaniconfirmia ni story ya loan. Na nikakuja nikapigia brother yangu simu.
Loan gani?
Hakushika simu, lakini anirudishia message. Nikamwambia bro, ukipata simu yangu ni Marion, Marion anafaa kukuongelesha, ni masuala urgent kuhusu watoi wako. Akaniambia poa sis, nitakuconfirmia later. Na hiyo siku ndo the following day ndo tulienda kwako. You didn't open the gate, na gateman akakuja akatuambia hata umefanya vizuri kukaa mjuu ndugu yako ya wivishiwa huku. Hapa hakuna mwanamke.
Eh?
Na mi venye nilijua hiyo mambo yote, I had to relax.
Ah.
Nilibidi ni protect dignity ya brother yangu. Juu brother yangu singempatia stress na alikuwa country za nje. Hiyo ni kufanya atakuwa mentor. Juu sasa yeye
So
Wacha maneno mengi,
alikuwa anakuja hapa
ukweli imetokea, so leo hamna kitu ya kusema.
wacha nikwambie.
Juu ukweli imekuja.
Sikia, ukweli gani?
Eh?
Wacha nikuulize. Kwa hiyo kwenye hiyo nyumba ya huyo brother yako unasema brother yako ilikuwa wakati huo ilikuwa ya brother yako, haifai kuingia mwanaume. Kwa hiyo Sue ana cousin, eh? Ana rafiki yote ama nani? Sikia na usikie vizuri.
Hatukatai.
Wewe na kwanza nikwambie sana, hata sitaki kukuharibia wewe.
Hatukatai.
Eh? Sina huo mdomo haraka kuharibia mtu. Wewe si ulikuwa unamtaka huyo nani gateman?
Ah.
Niko namtaka, tunapelekana na
Ulikuwa unamtaka, una
Wewe.
yeye wapi?
hata haya.
Cheki bro. Bro.
Tunapelekana naye wapi? Mi kitu ya kwanza, mi niko na job yangu.
Hapa.
Brother yangu ako na job yake. I don't need his finances to live. I'm a hardworking woman.
Cheki.
We msichana wako ni amekaa kwa nyumba, amejengewa nyumba. Brother yangu amezaa naye watoi wawili. Na kazi alikuwa anatumiwa ngwa do alikuwa anapeleka wapi? Kama si ya kupiga starehe na machali. Juu
Cheki.
Wacha
machali nimekuwa
Su.
nikuulize, wacha nisimame kwanza niongee.
nikuconfirm.
Wacha nikwambie.
Nikuconfirm, nilikuwa nataka kuconfirm.
Mimi wacha tu nirudie.
Sikia na msikie vizuri. We hebu tulia wewe.
Unasikia? Aya.
Ni huyu dadako tunaongea naye. Wewe tulia.
Najua anasema ukweli.
Anasema ukweli gani? Kama ulikuwa una kazi, mbona hujaipata mwanaume kukoa kujengea nyumba? Una uhakika gani hiyo nyumba ni kakako
Ah, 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 ah. Mama
I don't
amejenga?
Su, hatujakuja hapa kudiscuss, hatujakuja hapa kudiscuss non issues.
need a man to survive. I only need myself to survive.
Yeye kukosa mwanaume is a non issue.
Mnasikia?
Yeye kukosa mwanaume, wacha nikuulize.
Na pia mtoto wangu kupata mwanaume isiwaume kwa sababu ya uzuri wake.
Wacha nikuulize.
It is an
Mwangalie na
Sister yangu, kwani sister yangu kukosa
issue because a married woman anajenganga na mikono yake miwili. Mbona unasambaratisha ndoa yako hivyo?
Marion, wacha niwaulize.
You are given everything.
Wacha tu niwaulize.
If it is money, you had money. If it is house, you had a house. If it is babies, you had babies.
Marion. Wacha tuambie.
Mbona haujaipata?
Wacha hebu tuambie, sister yangu kukosa mwanaume na kukosa mtoto inahusikaje na nyinyi kukula pesa ya school fees, kukosa kupeleka watoto
What the hell? Ingine mlikuwa mnatafuta.
Wewe kwanza unanichefua, yani sitaki hata kusikia
wangu shule na wewe kuleta wanaume kwa nyumba?
Acha nikwambie.
ukiongea.
Hiyo inahusikaje na hiyo?
Mbona wacha nikuulize.
Eh? Hapa sister yangu amekuja kuconfirm hiyo uchawi mmekuwa mkifanya kwa nyumba yangu.
Ndio sasa.
Dada yako ana wivu baba.
Hiyo mambo
Dada yako ana
ya
Wivu nataka ya nini?
wivu.
yeye kukosa mwanaume na yeye kukosa watoto is an issue.
Hujapata watoto, kukuwa na mwanaume.
Wivu ni ya nini?
Ebu acha.
Sasa mimi juu nina watoto na huyo mwanaume ambaye unasema sijui ulimpata kwangu.
Me, I'm settling and I have settled. Na utajuaje kama ana date?
Ni wivu tu nao mama, una wivu.
Ni nini utajua?
Nani gateman wetu?
Utajuaje kama ana date?
Gateman wetu.
Gateman
Wachana
Getman gani?
nampeleka wapi?
nao. Pia sisi alikuwa anakuja anatuambia, mimi kwanza alikuwa ananiambia.
Wacha
Hiyo
Uongo.
nikuambie.
mambo yenu ambayo mlikuwa mnafanya.
Wacha nikuambie.
Usidhani ati sijui kwa hapa holier than thou.
Even the so-called
Ah ah.
Tuongelee hapa kuhusu watoto.
Acheni kudigress. Acheni kudigress.
Sikiliza kuhusu watoto. Sikilizeni kuhusu watoto. Nimekuita hapa, unakumbuka nilikupigia simu nikakwambia uje, ukaja.
Ulinipigia. Na nikuli.
Ulikuja kuconfirm kama shule tumepata ama tujapata?
Mulile msichana wako,
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kwenda kutafutia shule.
Kwani huyu kazi yake ni nini?
msichana wako aliniambia she's going to get back at me.
Wewe kazi yako ni gani?
Na nikamwambia ni sawa, nitaconfirm. Na nikamwandikia mpaka message nikamwambia if everything is needed, don't hesitate to call me.
Eh.
Because pia mimi na represent hawa watoto wakati ndugu yangu hayuko.
So wewe uliconfirm?
Wewe ulitafuta shule?
That fateful day, Baraka akikuja kwangu, wakati nilikuja na nikakujia hawa watoto. Baraka told me some, alinidocumentia a lot of shit, a lot of shenanigans the mother and the daughter were doing in my brother's house. Na hiyo estate mali ndugu yangu alikuwa amejenga nyumba. Hii ni kitu imekuwa confirmed. Imekuwa confirmed mpaka tulicheza mchezo na gateman.
Wacha nikuulize, mwite sijui shi gani, eti sijui shi gani, hutaki kujua, unaelewa?
We have everything. If it is the footages of those so-called boyfriends, I have them.
Nikuulize swali hili.
We can confirm. Lakini ukae ukijua hivi mama,
Ungekuwa nao mbona uko hapo unang'ang'ana na brother yako, unataka brother yako
Ni
Si ndiye
nioe?
brother yangu hawezi nioa.
amekuja kusema ukweli?
Piga.
Lakini
Wewe usiongeleshe sister yangu hivyo.
Wewe
mutarudishia vitu, mutarudisha mama,
Hamtaongelesha sister yangu hivyo. Hamtaongelesha.
Wewe pia utatulia,
mutarudisha,
Kidogo kidogo,
utatulia.
Tata na mamangu.
mutarudisha, mutarudisha vitu, kwa sababu nyinyi watu wawili, mwanamke akona maadili, mwanamke nadhifu, mwanamke mwenye akona akili zake timamu.
wacha tusikize, wacha tusikize.
We ni mama ya huyu msichana. What the hell are you teaching your daughter? Msichana wako ni nini anaona?
Namfundisha kuishi maisha mazuri.
Maisha mazuri ni kuingia kwenye vishimo, vishimo vyake vinaenda kila mahali, yakiingia na kila mwanaume.
Maisha mazuri gani? Na maisha mazuri at the expense of my children.
Taratibu, taratibu.
At the expense of my brother's money.
Ndio maana tumewaregesha.
At the expense of my brother's sanity.
Ndio maana tumewarejesha. Sawa?
Nyinyi mlifanya vitu venye mnataka kufanya. Na today mtajua miti zinatelezanga. Today the truth must come.
Sisi hututishii mama, hututishii.
Unasikia na msikie vizuri.
Ukweli ndio huu.
Wewe si
Ukweli ndio hii imesemekana.
Nasikiliza mkituita wachawi, mkituita nini.
umejipamba, umejiweka mahali umeweka, jioni uchawi.
Sisi
Hiyo ni uchawi.
Unaletea mpaka brother yangu panty airport, nguo ya ndani, chupi, chupi,
bora sisi. Hiyo panti hata ni kama wewe utaivaa.
We, nimekwambia
Utaivaa.
chupi.
Wewe utaacha kumkaribia mamangu wewe, wewe.
usiongeleshe dadangu. You will not disrespect my sister.
Tutapigana nyinyi wawili, tutapigana.
Ebu
Ya ndugu
Wewe.
hatukuwa tugombane.
yangu.
Hauta disrespect sister
Hatuko hapa kugombana, tuko hapa
Sikiza.
yangu.
kuongea, na kama mnataka vita tunaijua.
Hata
Sikiza.
Tutapigana nyinyi,
Na huo uchawi,
Hauta
Makonde
tutapigana.
disrespect sister
tutajua
na huo
yangu hapa.
kufanya, makonde tunayo, tutajua kufanya.
uchawi, huo uchawi, huo uchawi mtaujua.
Wacha turudi tukae please. Hatukuwa tunagombana please.
Nyinyi
Wacha
Hapa ni
pia.
nikwambie, huo uchawi mtaujua.
kusolve please.
Eh?
Na ikizidi sana, wacha nikwambie kitu. Watoto wako walipelekwa shule kama hauna taarifa.
Hamwezi peleka watoto wangu shule ya
Shule gani?
Ngoja.
kichokorana na watumia pesa hapa.
Mwanaume tulia wewe, tulia.
Which school is that?
Pesa gani ulikuwa unatuma? Unatuma.
Si ulikuwa unatuma fee structure na nalipa every cent.
Upkeep alikuwa anatuma.
Ni siku gani sikuwahi tuma pesa wewe? Ni siku gani?
Ambazo hazitoshi. Ambazo hazitoshi.
Si ulikuwa unanitumia fee structure na natuma pesa yote yenye iko kwa hiyo fee structure. Kuna siku nimewahi tuma pesa nusu mimi?
Kwa hivyo sisi tukitaka kubadilisha watoto shule ndani hatujui chenye tunafanya. Eh? Mama sijui huyu ndani ya nini. Mwambie hizo pesa zake ndogo hazikuwa zatosha.
Wacha nikwambie, alafu muwe na heshima na nidhamu ya kuongea. Hiyo madharau mko nayo ya Wakikuyu na Wajaluo si hatuitaki hapa.
Hiyo madharau ni simu. Nyinyi ndio mnatuletea madharau. Sisi tulikuwa tunaishi tu peacefully, tuna doing my diligence as a man.
Na nyinyi ndio mlianza.
Lakini ni uchawi na madharau mmeamua kunionyesha.
Sasa wacha niwaambie kitu. Mwanaume nikwambie, wewe sio mwanaume kamili kwa ajili gani? Umekuja umejaza maneno na huyo dadako huyo. Huyo kifarangosi huyo kakujaza kakujaza, unakuja pa nyonyo. Wacha nikwambie kwa taarifa yako, au ma boyfriend sijui maana ni nani? Hakuwa ma boyfriend, ni mzee wa huyu ambaye ndo amesaidiana naye kujenga ile nyumba. Kama hiyo nyumba unasema ni yako, pole yako na watoto wale watoto kwa
Amemsaidia kujenga nyumba gani? Amemsaidia kujenga nyumba gani?
The soul
taarifa, wale watoto walikuwa wanasoma. Huo muda umepata waendi shule walikuwa wamegonjeka. Unaelewa? Walikuwa wamegonjeka.
Mimi sasa sijui mtoto mgonjwa, si ndio? Mimi sijui mtoto mgonjwa.
Wewe unajua ni umelea nani wewe?
Si nimekuwa nao watoto mpaka saa hii, mpaka hata saa hii wako kwa nyumba. Wamegonjeka nini? Eh? Watoto wako healthy, wanacheza, ni shule hawaendi. Juu mama yao haoni, hana vision. Mama yake anamwambia ujinga na yeye mwenyewe anafuata bila kufikiria.
So unajua mahali au watoto waliwekwa shule?
sijui mahali waliekwa shule because Baraka himself, that boy is an intelligent boy. Na ukae ukijua Sue, hao watu hivi zile vitu zote umekuwa ukiwafanyia, I have the copy. I have everything in my hands.
Mbona hujaleta basi?
And the so bro, acha nikwambie kitu na najua itakuumiza.
Hii si koti.
Na mimi ni sister yako, si we are blood, we are blood.
So sisi umesema hizi mambo zote unazijua, si ndio?
Mi nazijua.
Eh.
So story ya shule, hawa watoi shule hawako wanaenda. Na hizo mambo zote zenye unataka ni kuconfirm, nda kuconfirmia juu honestly mambo zimekuwa zikifanyika mingi na nimejaribu kujicompose venye ndakuwa nikikwambia some things that are happening in your house. Unaona, watoi hawako wanaenda shule. Sawa? Na wanaume wamekuwa wakikuja kwako. Na sijui kama unakumbuka nilikuambianga once mi nilikuanga na date. Na ukaniuliza hiyo nini iliendanga aje. So unajua kuna mwanaume nilikuwa na date na yeye na nilikuwa nataka nipatie watoi. Unakumbuka nikikushow hizo vitu zote? Ikakuwa yeye huyo mwanaume nilikaa nikarealize haezi nini? Haezi pata watoi. Sa unaweza pata hata labda huyo mwanaume ndio amekaa kwa hao yako. We relax. Unaweza pata huyo ndo amekuja kwa hao yako.
Sasa sijui kama ako ndio huyo ama sio huyo ama ndio ule mwenye uliona airport, mi sijui.
Okay. Ni nini ilifanya ujue ni kama ni yeye azi?
Kwa sababu kuna vitu mingi zilikuwa zinakuja coincidence. Juu nikiangalia tabia zenye the ex-wife alikuwa nazo especially towards the kids, ilikuwa ni kama ni jamaa alikuwa anataka tu free life, ni mtu wa freedom. Juu unajua watoi kwake ilikuwa inakaa ni kama burden. The same way na venye mimi nimejielezea story ya kutaka kusettle na mambo to do with family. So unajua mi bro yangu nataka ujue mambo venye inaendelea. So kama ni the same guy mwenye unasema unataka nikuconfirmie ama venye kutaenda, ndakuconfirmia tu. Haina shida.
So huyo boy mwenye alikukatia unamshuku ama ujua kuna kitu yenye inakaa kama indicator ya kukuonyesha yenyewe huyu mtu maybe anaweza kuwa na
Namshuku, kuna namshuku na bado kuna indicators because hakuna venye mama mwenye ako straight unaweza chukua tu watoi wako na urushi hazi and you go. Then ni mtu anataka freedom. The same same guy mwenye tena mimi nilikuanga naye alikuwa anataka hivyo. So unajua mi bro yangu venye aliniambia ati kuna mdem alikuja na mtu airport, ana ni family, inakaa ni kama tu iko na familiarity yake. So na mimi niko hapa tu ni confirm. That is all I'm aware about.
Samahani kidogo, naomba niongee.
Ongea.
Nikuulize, story iliyokuja hapa ni story ya kujua mwanaume mwenye apeani watoto, sijui bla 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 mingi, ama ni kuhusu watoto? Si watoto wenu tushawapa na shule mnataka waende, si muwapeleke shule? Si una pesa kijana? Una pesa, wapeleke shule unayotaka, ikiwa ni boarding, ikiwa ni day, ikiwa sijui ni international, ikiwa ni nini.
Pesa ninazo, watoto wangu watasoma. Watoto wangu lazima wasome.
Sisi hatutaki kujua, tushawapa watoto na mwachane na msichana wangu na mwachane na sisi ni wachawi. Bora sisi ukisema sijui nimezaa na wanaume wangapi, si bora mimi. Mara mamako leo yuko na Mjaluo, kesho sijui yuko na Mkikuyu, sijui kesho yuko na Mkamba na nini.
Wewe, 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 wewe.
Ndio nakwambia. Nakwambia.
Usianze kuongelea mama yangu hivyo juu you don't know anything about that woman.
Tutakosana kijana, tutakosana. Achana mamangu kabisa.
Hiyo uchawi
Achana na mamangu.
Hakuna kitu yoyote mnajua kuhusu
mliosema.
Achana mamangu tafadhali.
mama yangu nyinyi. Hey. Mimi kenye nilikuwa nataka ni sister yangu akuja confirm nyinyi Majezebel mlikuwa mnapeleka watoto wangu shule na nyinyi mlikuwa mnafanya umalaya kwa nyumba yangu. Na ndio hii ameconfirm. It is true. Sister yangu haizi nidanganya. Namwamini, namwamini. If I was to pick, of course I will pick her 100 times over nyinyi wachawi.
Sasa hivi
Lakini sasa na huyu dadako kidogo tu mama. Una maneno nawe, boyfriend yangu sijui mara yeye ndo unashuku sijui ndo ule aliyekuacha. Hiyo mambo umetoa wapi? Wewe uliwachwa wachika. Boyfriend yangu namuingizia wapi? Labda hata wewe ndo mwenye shida. Wewe labda wewe ndo upati watoto. Mara yeye nashuku sijui yeye ndo sasa boyfriend yangu. Hiyo umetoa wapi? Usinitafutie maneno binti, sawa? Usinitafutie maneno tafadhali. Tuachie tu hapo.
Sue, hebu nyamaza kidogo mwanangu.
Kama hupati watoto baki hapo.
Tulia hapa tunamaliza. Kuhusu nyumba, kuhusu sijui nini, hiyo yote haituhusu. Na uchawi wetu na umalaya wetu tuacheni nao, nyewe wazuri wenye mpaka sasa hivi hamjaolewa wala hamjazaa. Mtoto wangu mdogo kwanza amekushinda na miaka mingapi? Kikongwe kizee wewe, utazaa lini ukisema sijui wewe mwanaume azae?
Mwanaume.
Sijui ulijuaje ulimpima?
Eh?
Jo, nikuulize, ulikuwa umelipa mahari?
Nilikuwa nimelipa mahari. Mahari nilipeleka traditionally, nikapeleka huko, niliwapatia. Ndio nililipa. Na mkae mkijua venye msharudisha watoto, mali yangu mtarudisha.
Hebu nimweleze kijana, kaa ukijua upo. Upo. Upo babu nyonyo.
Ongea hata kama hata ukisimama bado nikaa tu umekaa, I make difference.
Nakwambia nitasimama kama mama yake Sue, mahari hairudi, na kama inarudi wazee wote upande wenu upande wetu tukae chini tuongee.
Ongea.
Na nikuulize kama wataka mahari, ujue maisha yako yote utawaioa. Ushukuru huyu alikuzalia tena msichana na kijana.
Afadhali nisioe kuliko kupatana na shetani ingine kama hii. Afadhali nikae tu.
Usiniite shetani baba.
Ni ukweli.
Alafu usiniitie mtoto.
Usiniite shetani.
Usiite mtoto wangu shetani, sijazaa shetani. Angezaa shetani basi mtoto wa shetani ni shetani.
Tutakosana vibaya sana.
Pia watoto wako ni
Eh?
Kwani unashuku?
shetani.
Wewe ndio shetani kubwa hata.
Mahari mtarudisha.
Utamwacha. Mari hairudishwi binti.
Mahari mtarudisha.
Unajua hujaoleka, kwa hivyo una kelele tu.
Kwa sababu mimi hata kama sijaoleka, niko na information. I have a lot of information. Niko na information kuhusu ndoa. Na once mwanamke amecheat, that's the end of that marriage.
Exactly.
Na ujue wewe ni mjinga, mwanamke anajenganga nyumba na mikono ya.
Usiniite mjinga.
Wewe ni mpumbavu.
Unajuaje mambo ya kujenga? Huna mtu, una familia.
Umepumbua. Umepumbua. Hata kama mimi ni mzee, sijajihusisha, sijalalalala kila mahali na wanaume. So shameless. Unachukua wanaume unawaleta kwa nyumba yako. Now you have a daughter. What are you teaching your daughter? Eh?
Hiyo ni spirit. Kwenyu mko na spirit. Nyinyi in fact nyinyi ni mapoko mkijua hivyo.
Hey, mama
Mumezunguka zunguka kila mahali.
sikia anavyotukosea heshima.
Eh? Because msichana wako mdogo anakaa chini anaangalia, leo umekuja na anko, kesho nimekuja na dadi wa sausage, kijio ingine nimekuja na dadi wa nywele, leo siku ingine nimekuja na dadi wa TV. Mna gani?
Hebu tulia nikwambie.
Mnakaa waje?
Msichana, umetuita mapoko.
Nyinyi ni mapoko.
Bora sisi.
Nyinyi ni mapoko.
Wewe ndio unakonea huruma. Sisi ni mapoko tuliokamilika, tulio graduate, tuna akili.
Muko mumegraduate, nyumba tutapata.
Nyumba hampati.
Yani
Na mkae mkijua sheria tutachukua. All my brother's assets mtarudisha. Na mfaitia kwa sababu hata mimi sasa ningekuwa kwa mchanga angefanya the same same thing.
Yani wako hapa so proud.
So mimi nimekuja hapa nimeconfirm the story.
Eh?
Watoto yes tumechukua, lakini everything, every dollar mtarudisha.
Yani mko hapa bila aibu.
And the so-called boyfriend mwenye unamuita boyfriend, mama, congratulations.
Asante.
Have a well fucking life because hiyo si maisha.
Asante.
Hiyo si maisha.
Asante binti. Yako iko wapi?
Hiyo si maisha. Afadhali mimi nika hivi nimejisimamia, nimefanya everything.
Yako iko wapi?
Wewe ulikuwa tu nipatie, nipatie, nipatie. Me I know how to search for money. Lakini wewe umepatiwa urembo lakini akili hamna kitu, ni uji, uji mama. Eh?
Siza alisema anapenda kulala, afadhali alale kuliko kushughulikia watoto wake. So
Aya, lala for the rest of your life.
Hebu nikuulize, urembo wa mwanangu unakuhusu nini?
niulize.
Huo uji wake, huo uji sasa utajua unanyweka mpaka na watoto wadogo wachanga.
Urembo bila akili.
Pia ulikunywa uji, hata sasa hivi wakunywa uji. Maana kuna uji pawa, unaelewa? Sasa akili yake ni ya uji pawa, inasimamisha mwanaume upo. Sasa nikwambie, mmeula wachuya kwa uvivu wa kupembua. Sisi hatutaki maneno mengi. Hawa watoto pia muwaite, mje muwaulize sijui nini nini. Su mwanangu, kwa raha zako.
Mi hata washanchosha hawa mama. We juu una kila kitu, imekupeleka wapi?
Mimi niko sawa.
Sawa, una kila kitu, una akili, uko na mambo yote.
So
Asante kwa kunikonfirmia hii kitu. Mi nilikuwa tu nataka confirmation exactly. Walipingana, walibishana hapa time huku kuwa walisema oh, nadanganya watoto walikuwa napelekwa shule, nadanganya hakuna mwanaume alikuwa anakuja kwa nyumba.
Nani? Bro, nikuulize, nimesikia amesema story ya boyfriend.
Sasa hii unasikia wamegeuza story tena.
Huo chali tunaweza, kuna venye tunaweza muona? Because there are some things I need to confirm for you zenye unafaa ujue before tuende.
Well,
Ndo tumalizane na hii story yote. Si ako na chali yake?
kama unaweza mleta tafadhali,
Huo chali tunaweza taka kumuona.
Ni wivu tu ya kusumbua.
tunaweza taka umlete.
We have to confirm sir because
Boyfriend yangu wamtaki.
Mimi naweza taka umlete bro.
unaona Gateman kuna vitu aliniconfirmia. So nataka akam kuna there is something I want to tell you. Na nikikwambia urelax. Sawa?
Bro, unaweza tafuta huyo msee umlete hapa.
Wacha acha nimtafute, si ndio? So we in agreement, wacha
Namtafute.
Dunia ni wengi.
nitafute.
Sawa, mleteni boyfriend yangu basi.
Ni sawa sawa.
Ule wivu tu ndo yammaliza.
Hebu mlete alafu asije akanturogee mimi.
Ni sawa sawa.
Handsome kama yule. Jamani una wivu. Ndio maana uliachwa.
Ah, wivu tu.
Jiangalie mparara na kakako alikuwa Dubai.
Natafuta tu maneno haya.
Unalo lokuvaa.
So
Mimi siachwi mama. Sijui akuje, sijui confirm ni siwachwi binti, ujue hivyo.
ni.